Jinga uwe mwanzo mwisho. Ninawaonya kwa jina la Yesu Kristo. Nawaonya tena, mnaenda kwenye ligi, mnakwenda kwenye ligi, nahitaji mtoe ufafanuzi. Ijumaa niko hapa. Ijumaa nitazungumza na vyombo vya habari kuleta matokeo yenu. Haji Manara ni msemaji wenu. Amen. Lakini nahitaji viongozi wa Yanga.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Hivi karibuni pamekuwa na mchezo wa Simba na Yanga. Katika mchezo huo nilitembelewa na baadhi ya televisheni moja kufanya interview. Waliofanya interview na mimi waliomba unabii wa Simba na Yanga, nikasema waje Ijumaa ili wapokee nini unabii huo. Lakini kama jinsi ambavyo ilivyo ada, Mungu ambaye ninayemtumikia hajawahi kushindwa. Mungu ambaye ninayemtumikia hajawahi kufanyaje? Hajawahi kushindwa. Kitu hicho ninachokuomba, nilisimama kutoa ule unabii kulingana ni ya mechi ile ya Simba na Yanga. Ikumbukwe mimi ndiye ambaye wakati Simba inacheza na TP Mazembe, Yanga inacheza na River kwa Nigeria, tarehe 16 niliandika barua. Niliandika barua ya watu wa Simba na Yanga kuja kwenye maombi, viongozi au wakilishi. Barua za kimaandishi nikawapelekea Simba na Yanga. Tarehe 18 ndio tukafanya maombi yetu ambao ni Jumamosi. Tarehe 18 hiyo tulikesha peke yetu. Hakuna mtu wa Yanga aliyetokea wala mtu wa Simba aliyeweza kutokea. Hakutokea ile maombi, walipuuzia. Na mimi niliwaambia kwenye zile barua kwamba wasipokuja kwenye maombi watafungwa. Wasipokuja kwenye yale maombi watafungwa. Kwa sababu hizi timu za mpira mara nyingi zinaendekeza nini? Ushirikina. Lakini Mungu akanipa ufunuo kipekee kwamba wakinisikiliza mimi watafanikiwa. Sasa ile siku tukafanya maombi, tukafanya mkesha, hakuja kiongozi wa Simba wala wa Yanga. Kama unavyoona hapa jinsi ilivyo, kama unavyoona hapa ndipo ndio tulifanya
Kama ilivyo ada,
maelewa kwenye mkesha wetu.
lengo la ibada hii
Maelewa tumeandaa kila sehemu nzuri ili waje watu wa Simba na Yanga.
kwenda kucheza kesho, watacheza na basi. Nipende kumkaribisha
Mabavuli ni maombi ambayo tuliandaa kuyafanya, lakini na watu hawakuweza kutokea. Walivyoshindwa kutokea, bado tukazungumza, Mungu akanipa unabii. Kwa kuwa wajaja wote watafanyaje? Wote watafungwa. Uko wapi? Uko Nigeria. Na niyazungumza haya wazi wazi. Mela kama unavyosikia kwenye ibada zetu hizi, tukatoa mrejesho. Amen. Kama unavyosikia hivi ibadani, tukasema kila ambacho kiliwapata timu ya Yanga kwenye siku yao ya sherehe uwanja wa Taifa ndicho ambacho kitawapata nani? Simba. Barua nimewaandikia sababu nilikuwa na uhakika, sababu mimi ni nabii, kwamba hiki ambacho nachokuandikia ni kitu cha kweli. Ndio maana nikaweka maandishi ili wajue kwamba anayeongea ni mtu ambaye ana wale ya mambo hayo. Simba alipuuzia, Yanga alipuuzia, yakawapata ambayo yamewapata. Lakini majuzi pia kukawa kuna maandalizi ya Simba na Yanga ya tarehe 26 kama mnakumbuka, ya tarehe 20 ngapi? 26.
Ambapo tarehe 25 ambapo walicheza tena Simba na Yanga kwa ajili ya ngao ya jamii. Lakini kabla hawajacheza nilisimama nikatoa unabii Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi nikarudia. Lakini leo nimeona kuna matusi, ninatukanwa na baadhi ya mashabiki wa Yanga. Toka nianze kutabiri mema kwenye timu ya Yanga, hajawahi kutokea mtu wa Yanga hata mmoja kuposti hata zile klipu za unabii. Nimefanya hivyo kwa uaminifu, nimefanya kwa wema na sikuwahi kuambia mabaya. Bahati nzuri na hata hapo kwa mashabiki wa Yanga ambao leo nataka nitoe tu mwisho wao uko sehemu gani. Kwa nimezungumza kama unavyoona hapa. Huyu ni shabiki wa Yanga. Ona kinachotokea.
Umeelewa vizuri?
Sikia hii. Hii ni Ijumaa ambayo ni Ijumaa wakati atoa unabii. Umeelewa? Sasa basi, lakini siku ya Jumaa ya Ijumamosi kuna chombo kimoja cha television cha online TV kikapandisha kilipo ambayo tulizungumza tarehe 8 ya mwezi wa 7 baada ya timu ya Yanga nilivyowapa unabii kwamba wataifunga Simba goli 1 uwanja wa Mkapa. Baada ya kuwatabiria sifa na utukufu zote wakampa Mzee Mpili, kama mnakumbuka. Mzee Mpili wakampa mambo mengi sana, wakampa Mzee Mpili. Ndipo nikamwambia kwamba kama mlishinda uwanja wa Taifa kwa nguvu za Mzee Mpili, mtaifunga Simba wapi? Kigoma, tarehe 25 ile. Nikawaambia mambo mazuri ya msingi. Ikiwa ni Mungu wangu ninayemtumikia, Simba itawachapa na mtapigwa kweli kweli. Ikatokea vile vile kama jinsi ambavyo nilivyotabiri. Sasa ile klipu ndio imechukuliwa tena, sasa inaanza kutembezwa wa nini? Baada ya Yanga kufungwa, lakini Simba kufungwa, na Simba kufungwa kwao ni unabii wangu. Simba nikawatabiria wataifunga Yanga kule Kigoma, lakini hakuna mwana Simba hata mmoja ambaye aliyesema kweli ni Mungu ametushindia. Na kwa sababu hiyo sasa tunaelekea kwenye ligi nyingine mpya, si ndio? Tunakwenda kwenye ligi mpya. Nataka niwaambie watu wa Yanga, nilipigiwa simu na viongozi mbalimbali wa Yanga kabla mechi ya Simba. Au hapa mtu wa kwanza kunipigia simu, anaitwa Waziri. Kuna mtu anaitwa Kais. Kais yuko Yanga, walipiga simu kuomba tufanye maombi ya kubatilisha Simba isishinde tarehe ile, tarehe 25 Jumamosi iliyopita. Hizi hapa walipigia simu, lakini hatukuishia hapo. Akapiga mtu mwingine ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa watoto ya Mwanza, akasema ameungana na uongozi wa Yanga, na kwa sababu hiyo ni kweli wanaomba maombi tubadilisha unabii wa Simba kuifunga nini? Kuifunga Yanga. Nikamwambia tumeni sadaka ya 100,000 tu.
Tumeni nini? Sadaka ya 100,000 tu. Lakini mwisho wa siku sadaka watu wa Yanga walituma zaidi ya 100,000. Zilipatikana 327,000. Na pesa hiyo ilipopatikana tukaifanyia sherehe Jumapili ya kula mbuzi hapa. Tulikula mbuzi hapa hapa. Jumapili tukala mbuzi hapa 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 hapa. Lakini watu wa Yanga hawakuonekana. Lakini leo sasa matusi yameinuka juu ya mchungaji Mashimo, nabii wa Bwana, kwamba mimi ni mwendawazimu, maombi ninayofanya, unabii ninaofanya wote hauna mantiki yoyote. Sasa nataka niwaambie watu wa Yanga, niwape siku tatu kuanzia msemaji wao. Nimeona pia msemaji Haji Manara naye amemposti mtu mmoja mle kwamba ndio itabiri mechi. Unabii wa kweli ukitabiriwa siku hiyo unatolewa wazi. Siku hiyo unabii unatolewa wazi. Lakini mwisho wa siku baada ya unabii sikuweza kuona mtu yoyote ambaye tabiri juu ya mechi ya Simba na Yanga. Lakini baada ya Simba na Yanga kucheza na Yanga ikashinda kwa unabii niliokuwa nimeutoa, ndipo klipu zingine zikaanza kutembea barabarani. Mtu wa kwanza kuposti ni Baraka Mbeja. Huyu bwana ni mchambuzi anayependa rushwa. Kwa sababu alikuwa wapi kuposti kama kuna mtu mwingine alitabiri ushindi wa Yanga kabla ya mechi kumalizika? Unakuja kuposti baada ya mechi kumalizika na unaendelea kuwalazimisha watu waliamini tukio kwamba la siku ile. Kumbukeni, kumbukeni, nabii anapotabiri anatabiri, alafu kisha unabii anawacha siku hiyo hiyo, ni kabla mechi, ni kabla wakati. Leo mnatembeza klipu barabarani kwenye mitandao baada ya mechi kufanyaje? Baada ya mechi kuchezeka, alafu kisha ujiita nabii. Ulikuwa wapi kabla unabii? Kabla mechi kuchezeka ukatoa nabii wako ili Watanzania wakasikia wakaelewa. Kwa hiyo ndugu zangu, watu wa Yanga walinifuata, baadhi ya viongozi wa Yanga walinifuata, walituma wajumbe wao, wakaniambia niombe, wakaomba unabii, wakasema wameaibika mno. Waandishi wa habari mtanisaidia. Yanga ilikuwa imekata tamaa, ilikuwa inacheza na kila timu inapigwa, inacheza inapigwa. Kwanza viongozi wa Yanga walipoteza mwelekeo hadi ufahamu, wachezaji wajichokea, mashabiki walishajifia muda mrefu. Lakini nikainuka mwenyewe, kama mnakumbuka, ilikuwa mwezi wa 3, nikasema ya kwamba nimekuja kuleta furaha ndani ya klabu ya Yanga. Furaha ambayo ameipoteza, ninakuja kuleta furaha, kama mnakumbuka. Na nikafanikiwa kuleta furaha kwa sababu kinywa changu kilizungumza mapenzi ya Mungu. Alafu leo mnaongea ujinga ujinga. Sikiliza, watu wote walionitukana, kuna chombo kimoja ambacho nikitaje kama kina tatizo sana. Nani? Wasafi, eh? Niliwaambia mle ndani kwamba habari ya mshindi nitawapa unabii Ijumaa, lakini kwenye mechi inayokuja hii kuna watu watakufa walikuwa na mapenzi na timu ya Yanga baada ya mambo ambayo yanatokea ya furaha, na kwa tumeona watu wamekufa, watu hawajafa. Unabii ni utoka ni Jumatano. Kwa ndugu zangu wa Tanzania, ukiona taarifa yote ambayo unapewa ya maneno, omba chanzo cha taarifa. Kama kuna mtu anasema kwamba alitabiri, hali ya kwanza kabisa maishani mwako, omba kupe linki ili uangalie alitabiri lini. Chochote kinachorushwa pale kina mantiki nzuri. Kwa hiyo ndugu zangu wapendwa, ninachowaomba sana muelewe hilo. Ninaposimama kutabiri sibahatishi, lakini Yanga wamenichokoza. Hata wale ambao walitumwa kwa habari ya kuleta habari kwamba wanahitaji niwaombee, Matokeo tubadilishe. Baada ya timu ya Simba ya Yanga kushinda, hatujamwona kiongozi wote wa Yanga aliyerudi kwangu kusema asante. Lakini kwa sababu ya upumbavu uliomo ndani yao, akainuka mtu mmoja, wakamleta mganga mbele. Mganga mwenyewe alikuwa amenyosha mikono namna hii, na maana kwamba alitabiri kwamba si Yanga itashinda mbili. Kwa ni mganga hewa. Kama mnakumbuka kwenye ile ngao tumeona kuna mganga yuko pale, yuko ofisini na mayai. Kwa upumbavu huu Yanga wamerudia tena. Niliwazuia kutambulisha waganga kwenye game, niliwazuia kuweka mambo ya kishirikina kwenye game. Nataka niwaambie kwamba hivi Mo tunao kwamba na utajiri mkubwa, lakini kwa utajiri wake Simba haijashinda na Yanga. Naona kwamba sasa mna waganga kwa siri, mna wagangani kwa siri. Waganga wenu wanaposhindwa kubashiri, mnakuja kwetu. Tunapoomba mkafanikiwa, baadaye mnasimamisha waganga kuwatambulisha. Ujinga huo nawakemea tena leo. Mnaenda kwenye ligi, mnaenda kwenye ligi. Nazungumza na viongozi wa timu ya Yanga, wazee wa Yanga, mashabiki wa Yanga, mnakwenda kwenye ligi. Hapa ndipo nitaonyesha uwezo wa Mungu ndani yangu, namna gani nina uwezo, nina mamlaka ya kuwabomoa bomoa. Nawapa siku tatu. Leo ni tarehe 20 ngapi? 28 ya mwezi wa 9 2021. Kesho ni Jumatano tarehe 29, Alhamisi tarehe 30. Mpaka Alhamisi hamjasimama kuomba msamaha. Mpaka Alhamisi Ijumaa nitapo nabii wenu hapa hapa, nitawaeleza mambo ambayo yatatokea, na nikitabiri nimetabiri. Nawaeleza wote, viongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga, wachezaji wa Yanga, wazee wa Yanga, hakuna uganga wala uchawi kwenye mpira, na lazima mjue kwamba Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa nini msimtegemee Mungu? Yaani basi mambo ya ajabu sana. Kwa ninawaagiza viongozi wa Yanga, nazungumza na viongozi wa Yanga, ninazungumza na wazee wa Yanga, kutuletea waganga baada ya mechi kuisha huwa ni ujinga. Kama mnawaamini waganga wenu hao wana nguvu, wana uwezo, kwa nini msiwatoe mapema? Wajitokeze. Mtu yoyote anayeamini kwamba ni nabii au uganga kuna nguvu, kwa nini wasitokee mapema wakabashiri? Mimi ni nabii msobashiri. Wakasema mapema ili Watanzania wajue kwamba kuna mganga amesimama, ametoa ubashiri wake, amefanya, au kuna mchawi. Ujinga wa uwe mwanzo mwisho. Ninawaonya kwa jina la Yesu Kristo. Nawaonya tena, mnaenda kwenye ligi, mnakwenda kwenye ligi, nahitaji mtoe ufafanuzi. Ijumaa niko hapa. Ijumaa nitazungumza na vyombo vya habari kuleta matokeo yenu. Haji Manara ni msemaji wenu. Amen. Lakini nahitaji viongozi wa Yanga wajitokeze, watueleze huyo mganga ni wa nini pale, na kama mganga alizungumza watueleze kwa nini tokea mwanzo hakumtoa hewani. Acheni mambo ya kijinga hayo. Mimi ninafunga, ninaomba kwa ajili yenu, alafu baadaye mnaleta ujinga ujinga. Hadi kombe ngao ya jamii anashika mganga, amefanya nini mganga? Mwambieni huyo mganga ajitokeze. Mambo gani hayo mnayoyafanya? Ndugu zangu waandishi wa habari, ngoja niwaonyeshe, ngoja muone nilichokifanya. Ngoja haya mambo niwaonyeshe tuliyofanya siku hiyo. Haya mambo myaone namna ambavyo itakuwa baraka pia. Kilichotokea ni hiki. Umeona? Nashinda naomba kwa ajili yao hawa jamaa. Naona? Hii ndio sadaka ambayo Yanga alitoa. Hii sadaka hii.
Sio kazi ndogo. Umeona maombi haya? Umeona? Alafu leo anasimama shabiki wa Yanga ambaye amekula maharage sasa ameshalala, anaongea ujinga juu yangu mimi. Hizi pesa zimetolewa na watu wa Yanga. Hizi pesa. Ndio maana angaliani magoli ya Simba. Kila ataka kufunga nini kinatokea? Angaliani hapa. Oneni hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme na nyinyi tena kwamba nawapa onyo Yanga. Kuanzia wazee wa Yanga mnaoanza ushikilia kila wakati, hayo mambo myafanyie kazi. Kwa Ijumaa nitatoa tamko. Hizi siku tatu zilizojitokeza, Ijumaa nitatoa tamko.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.